Siku zote maadui zetu huwa hawapendi kuona tunaishi, ndivyo jinsi ilivyo, na wanasema siku zote adui yako muombee njaa. Yaani cha msingi ni kwamba adui yako muombee njaa, na maadui zetu huwa hawatoki mbali, na wale ambao wapo karibu zetu ndio hawa ambao miaka yote na siku zote wamekuwa wakitutangazia mabaya, wakutangazia taarifa ambazo sio nzuri, taarifa za hovyo. Sasa ukisikia taarifa ambayo imetoka juzi kwamba eti Vladimir Putin ni marehemu, eti Vladimir Putin ashafariki wiki mbili zilizopita, na taarifa hizi zimeendelea kusambaa katika vyombo vya habari maeneo tofauti tofauti kwamba eti Vladimir Putin ni marehemu, aishafariki zamani sana. Kuna ambao wanasema aishafariki karibia wiki mbili zilizopita au wengine miezi miwili. Jarida la New York Times kama sikosei, na baadhi ya taarifa za Marekani, taarifa za michongo, taarifa ambazo zipo kwa ajili ya kutengeneza hofu, kuwagawa watu, kwamba kuwaingizia watu hofu kwamba eti Vladimir Putin ni marehemu, aishakufa miaka karibia miezi miwili iliyopita. Imekuwa ni utamaduni wa vyombo vya magharibi, ni utamaduni wa wazungu kuwachafua wale ambao sio marafiki zao, kuwachafua wale ambao ni maadui zao, kuwachafua wale ambao hawasimami majukwaani kuwasifia, wanakuchafua tu. Umeona? Sasa angalia kinachoendelea ni kwamba sasa hivi eti Putin ni marehemu, aishakufa. Wakati juzi tarehe 28, tarehe 28 29 Vladimir Putin ameongea kabisa, ameongea na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Vladimir Putin ameongea na rais kansela wa Ujerumani Scholz. Wakati juzi tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 Vladimir Putin amehutubia taifa la Urusi. Wakati juzi tu Vladimir Putin ametoa oda na kuyaonya mataifa ya Uingereza, kuyaonya mataifa ya Ulaya kwamba wasiendelee na mpango wao wa kufadhili Ukraine kwa sababu wanachochea vita. Lakini kuna basi tu watu wajinga wachache, hawa ni wajinga, wanasema kwamba Vladimir Putin ni marehemu, aishakufa siku nyingi, aishaga dunia siku nyingi. Umekuwa utamaduni wa wazungu kuwachafua wale ambao wanahisi sio wa kwao, wale ambao sio marafiki zao. Angalia upande walimchafua pia, walimchafua huyu kiongozi wa Korea Kaskazini. Kipindi haonekani. Kumbe mtu ameenda kujificha sehemu, kaenda kukaa, kaenda kusherekea huko kijijini kwao huko Wonsan. Kim Jong Un alienda kutembelea kijiji ambacho alizaliwa huko Wonsan. Amekaa huko akamaliza huko. Wakaanza Kim Jong Un ni marehemu, eti aishakufaga siku nyingi. Aishazikwa. Kwa utamaduni wa magharibi kuwachafua viongozi ambao sio wa kwao, viongozi ambao sio marafiki zao.
Joe Biden alivyokuwa nchini Japan aliulizwa na swali moja tu na baadhi ya waandishi wa habari ya kwamba hivi ikitokea kwa mfano mwandishi wa habari alimuuliza mtaalam Joe Biden, rais wa sasa wa Marekani kutoka chama cha Democrats, rafiki kindakindaki wa aliyekuwa rais wa 44 mtaalam Barack mtoto wa Hussein Obama.
Kazi kubwa wanayoifanya ni kuchafua. Sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba Vladimir Putin ni marehemu, aliaga dunia ama alifariki, ashakufa karibia miezi miwili iliyopita. Kuna ambao wasema Vladimir Putin yupo katika hali mbaya sana, anafanyia operation. Lakini ndio tunatambua kuna vita vya propaganda, kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kiteknolojia, afu kuna vita kamili.
Biden aliulizwa ya kwamba hivi kwa mfano China akachukua maamuzi magumu, China akaamua kujitoa sadaka, kwa mfano China akaamua kujitoa kimasomaso, akachukua maamuzi magumu ya kutengeneza historia mpya kwamba kwa kipindi cha miaka isiyopungua 60 Mchina akaamua kuvamia kisiwa cha Taiwan, kisiwa ambacho kinaongozwa na rais ambaye ni kibaraka wa Marekani, kisiwa ambacho kina watu wasiopungua milioni 33, kisiwa ambacho asilimia 98 ya watu wake wanaongea Kichina ambao ni kama Mandarin.
Kwa hiyo vita ni propaganda pia wakati mwingine. Lakini Vladimir Putin, je, ni kweli amekufa au yupo hai mpaka sasa hivi? Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni propaganda za wazungu, na baadhi ya watu ambao hawana akili timamu wameendelea kuizingatia taarifa hizo. Asanteni sana.
Hivi kwa mfano China akaamua kuvamia kile kisiwa kijeshi, akakizunguka kile kisiwa, akavamia kijeshi, akapiga. Hivi wewe kama rais wa dunia, wewe kama rais wa Marekani, mtaalam Joe Biden, utachukua uamuzi gani? Je, uta intervene ama utaingia kijeshi kupigana na China ama utafanyaje? Na ilikuwa ni swali ambayo kidogo lilikuwa limekaa ni swali la kimantiki tuseme, swali la kichokozi, swali ambalo linahitaji majibu, yani rais lazima awe kidogo ana utulivu kichwani. Lakini jibu ambalo Joe alilitoa asema kwamba endapo China ataamua kuingia kuvamia kisiwa cha Taiwan, basi Marekani angeingia vitani na serikali ya China. Na jibu hilo alitoa mtaalamu Joe Biden, rais wa Marekani, ambaye kulingana na baadhi ya duru na baadhi ya taarifa ni kwamba Ndio rais ambaye amepoteza ushawishi wake mkubwa, rais ambaye hakubaliki kwa kiwango kikubwa na Wamarekani wenyewe. Kwa hiyo aliongea wakiwa nchini Japan, lakini baadaye kauli hii ilikuja kuonekana kama ni mawazo yake binafsi, kwamba wakati mwingine hawa viongozi huwa wanakuwa na mawazo yao binafsi, kwa sababu kulingana na kipengele ama kulingana na mkataba uliosainiwa kati ya Marekani, Uingereza, Taiwan na China unasema ya kwamba Taiwan hakuna, endapo Taiwan itakuwa ipo kwenye mgogoro na China, taifa lolote lile duniani halina mamlaka ya kuingilia mgogoro huo. Kwa maana ni kwamba kisheria Marekani, hata Taiwan ivamiwe leo, kisheria Marekani hawezi kuingilia pale. Sheria za huo ni mkataba wao. Itakumbuka pia Taiwan ni mojawapo pia kama China anaichukulia Taiwan kama ni sehemu yake, kama ilivyo kwa upande wa Urusi anavyoichukulia Donbass na Crimea kama ni sehemu yake geographical, ndivyo anavyoichukulia. Lakini pia akiwa anaongea na hojiwa na waandishi wa habari, mtaalamu Joe Biden yuko nchini Japan, alisema kwamba Mchina aangalie sana, Mchina awe makini sana, Mchina aangalie sana juu ya chokochoko zake, juu ya uvamizi wake ambao anaufanya katika kisiwa cha Taiwan. Kwa maana kwamba Mchina akiendelea na chokochoko zake katika kisiwa cha Taiwan, basi atakuwa anacheza na moto, atakuwa anachezea hatari. Ni moja pia ya matamshi ambayo aliyatoa Joe Biden akiwa anahojiwa nchini Japan mnamo mwishoni kabisa mwa mwezi wa 5 mwaka 2022 alipokuwa na ziara yake huko Korea Kusini na baadaye akaelekea huko Japan. Lakini je, tuangalie swala la kawaida hapa. Kwa nini Marekani ameshindwa kuingia Ukraine? Kama Marekani ameshindwa kuingia Ukraine kumsaidia Volodymyr Zelensky, je, Marekani huyu wa leo, huyu ambaye ni mtu ambaye amekuwa ni barking dog, mtu ambaye amekuwa ni wa maneno mengi pembeni, ataweza kuingia vitani na serikali ya China kisa Taiwani? Kama Marekani ameshindwa kuingia kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky ambaye anapigwa kila kona, anapigwa kila kukicha, anapigwa kila dakika, ambao eneo lake asilimia zaidi ya 25 ya eneo la Ukraine liko chini ya Vladimir Putin. Je, Marekani huyu ataweza kweli kwenda kuisaidia Taiwani endapo ikivamiwa na China? Jibu ni kwamba ni hapana. Marekani sio ndo namna hiyo. Mara nyingi wamekuwa wakiongea lakini wameshindwa, kwa sababu kama Marekani angekuwa ni mtu wa kufanya hivyo, ingekuwa ni taifa ambayo inachukua maamuzi ya haraka, maamuzi magumu, basi Marekani huyu leo hii angeenda kumsaidia Volodymyr Zelensky pale Ukraine, lakini Marekani hajaenda. Kwa nini Marekani hajaenda kumsaidia Zelensky? Kwa nini Ufaransa hawajaenda kumsaidia Zelensky? Kwa nini Ujerumani hawajaenda kumsaidia Zelensky? Kwa nini Uhispania na mataifa mengine yote Ulaya au Umoja wa Ulaya haujaenda kumsaidia Zelensky? Kwa nini? Sababu ni kwamba pia upande wa Marekani zote huwa wapigana vita vyenye maslahi, lakini pia vile vile Marekani mpaka aingie vitani, maana yake huyo mtu ameguswa sana. Marekani mpaka aingie vitani, maana yake ni kwamba maslahi yake yameguswa sana, yamesiginwa, au watu wake wameuawa wengi, ndio Marekani akaingia vitani. Maana katika historia Japani aliwahi kushambulia meli ya Marekani mwaka 1941 ikiwa imepaka katika the Pearl of Harbor, kipindi cha vita vya pili vya dunia. Ilimchukua miaka miwili mpaka mitatu Marekani kwenda kuishambulia Japan. Kwa hiyo sio taifa ambalo sasa hivi kwanza wanaogopa vita, alafu kwanza Marekani wanaogopa vita. Na sio tu kwamba wanaogopa vita, pia Marekani vile vile ni watu ambao sasa hivi wako makini sana, sababu uchumi wao unaporomoka kwa kasi, ushawishi wao unaporomoka kwa kasi. Hali ya maisha nchini Marekani imekuwa ni ngumu sana. Kwa ukiangalia pia yuko makini sana, kwa sababu migogoro nje ya Marekani imekuwa ikigharimu Marekani kwa kipindi kirefu. Marekani huyu leo hata akienda kupigana pale Ukraine hataweza, sababu Marekani hajawahi kushinda vita kwa kipindi cha miaka 85. Marekani amevamia mataifa zaidi ya 85 duniani kote. Kavamia mataifa zaidi ya 85 Marekani tangu awe taifa kubwa lenye nguvu duniani. Hajawahi kushinda vita mahali popote pale. Marekani huyu ndo alienda akavamia Iraq, mtakumbuka miaka 2001, 2003 alivamia Iraq Marekani.
Lakini aliondoka pale nani? Hamna alichopata pale Iraq, isipokuwa alisha tu kumnyonga rais wao huyu, rais kipenzi cha watu wa Iraq Saddam Hussein. Marekani huyu ndo aliyepeleka vikosi vyake Afghanistan. Amekaa pale zaidi ya miaka 21 yuko Afghanistan. Nini kimetokea Afghanistan mpaka sasa hivi? Hakuna ambacho kimetokea. Marekani huyu amekuwa akifanya operation nyingi duniani kote, lakini hakuwahi kufanikiwa. Marekani aliwahi kuvamia Cuba katika historia. Amewahi kuvamia Cuba Marekani mwaka 1961 62 alivamia Cuba, inaitwa the invasion of Bay of Pigs. Alivamia pale Cuba lakini hakufanikiwa vile vile. Kwa hiyo katika vita Marekani hajawahi kupigana vita akafanikiwa ama akashinda, kwa sababu Marekani hajawahi kupigana vita katika ardhi yake mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye sasa hivi anaogopa vita, isipokuwa Marekani amekuwa ndo mfadhili mkubwa na ndo taifa pekee ambalo limekuwa likisababisha migogoro mingi sana maeneo tofauti tofauti duniani. Ni Marekani huyu huyu. Sasa ukiangalia ni kwamba Urusi sio mtu wa kumvamia ovyo. Katika moja ya taifa ambalo mataifa magumu kuvamiwa ni Urusi. Urusi huwezi vamia ovyo ovyo. Walienda pale watu wakashindwa. Walienda pale Denmark walishindwa. Alienda Mjapani mwaka 1904 na 5 alishindwa. Alienda Adolf Hitler Urusi mwaka 1944 45, vita vya pili vya dunia, Mjerumani alishindwa. Alienda pale nani Napoleon Bonaparte kuvamia Urusi miaka ya nyuma sana. Lakini pia alishindwa. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo limewahi vamia Urusi likaondoka salama, hakuna, isipokuwa tu kwenye vita kati ya Urusi na Japan, Russian Japanese War, vita vya mwaka 1904 na 5, inasemekana kwamba wazi kwamba Urusi alipigwa isipokuwa nchi yake haikuchukuliwa na Japan. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi, kuivamia Urusi ni ngumu. Ukienda hapo unaweza usirudi. Kwa hiyo mataifa mengi ya Ulaya wanajua jinsi ile nchi ilivyo, na kijiografia Urusi imekaa vibaya sana. Kijiografia imekaa vibaya sana. Hauwezi kuingia Urusi ukaondoka salama. Lakini pia kumbuka kwamba Urusi ni moja ya taifa ambalo lina jeshi kubwa duniani. Na sio jeshi kubwa, Urusi ni moja ya taifa pia ambalo ina teknolojia kubwa ya kivita duniani, ina mfumo wa ulinzi hatari duniani. Urusi ni moja ya taifa ambalo pia ina washirika wenye nguvu na wakorofi duniani, kama unavyozungumzia China, tunazungumzia mshirika wa Urusi ni China, mshirika wa Urusi ni Iran, mshirika wa Urusi ni Syria, mshirika wa Urusi ni Korea Kaskazini, mshirika wa Urusi ni Venezuela, sasa hivi mshirika wa Urusi mwingine ni India. Kwa hiyo Urusi ni taifa ambalo ni ngumu mno kwenda kulivamia. Lakini pia acha mbali na hivyo, pia ni moja ya taifa ambalo wana intelijensia kubwa sana ambayo ni ngumu, inasaidia intelijensia yao katika vita. Sasa juzi juzi hapa imeibuka hoja kwamba Vladimir Putin ni marehemu. Baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi huko, vyombo vya habari vya manyang'au Uingereza huko Ufaransa, walitoa taarifa kwamba, kwa taarifa hii ilianzia Ukraine yenyewe, ilianzia Ukraine. Ukraine walikuwa wa kwanza kutoa taarifa za uongo, taarifa ambazo ndio maana tunasema mara nyingi, na mimi nimekuwa nikisema kwamba siku zote vita ni propaganda. Yaani ukishindwa kwenye propaganda inawezekana sana ukashindwa vita. Vita ni propaganda. Angalia juzi juzi tu hapa moja ya kiongozi wa kijeshi tu mkubwa tu katika taifa la Ukraine alisema ya kwamba eti Vladimir Putin alinusurika kufa mapema sana siku 4-5 baada ya Urusi kuvamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, kwamba Urusi alikosokoswa kuuawa na baadhi ya manyang'au. Japo taarifa hizo ambazo walizitoa Ukraine, taarifa ambazo hazijathibitishwa na CIA, hazijathibitishwa na Mossad, hazijathibitishwa na FBI, hajathibitishwa na mashirika makubwa duniani ya kiintelijensia, isipokuwa ni taarifa za wapi? Za pale Ukraine, kwamba wajaribu kuwadhoofisha wanajeshi wa Urusi, kuidhoofisha, kuidanganya dunia kwamba eti Vladimir Putin alikuwa amefanya majaribio ya kuuawa ama kupinduliwa. Ilikuwa ni uongo mkubwa. Hata hivyo tumesikia tena habari nyingine pia, habari pia ni ya uongo, haina maana yote, ni mambo yale yale ya propaganda. Unajua tupo katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa propaganda. Kesho utasikia hili, kesho utasikia si lile, sina nikafanya hivi. Tupo ulimwengu wa propaganda. Kuna mambo mengine ni ya kweli, mengine ni ya uongo mtupu. Sasa ukiangalia ni kwamba walisema kwamba
Baadhi ya taarifa zimetoka na baadhi ya nahisi baadhi ya magazeti, baadhi ya duru, baadhi ya tovuti huko duniani huko zimesema kwamba Vladimir Putin alishaga dunia muda mrefu sana, amekufa miezi miwili iliyopita, kwa maana kwamba Putin hatuko naye tena duniani. Putin kiongozi wa zamani kindakindaki, kiongozi wa KGB huyu mtata na mbabe wa kivita anayeisumbua dunia kwamba hatupo naye tena duniani. Baadhi ya taarifa pia zilisema hivyo kama Putin ni marehemu, alishafariki si miezi miwili iliyopita. Lakini hata hivyo nisema ni wazi kwamba hizi ni propaganda. Hizi yani siku hizi kuna vita vya kimkakati, kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya maneno. Lazima watu wafahamu kuna vita vya kimkakati, kuna vita vya kiuchumi, alafu kuna vita pia vya maneno ya kawaida. Kwa kusema kwamba Putin ni marehemu ni vita, angali yupo hai ni vita vya maneno ambavyo lengo kubwa pia ni kudanganya ulimwengu, kuchanganya ulimwengu, kuvuruga ulimwengu kwamba eti Putin aidha Putin amekufa wakati ni uongo. Na mimi niseme tu wazi kwamba umekuwa ni utamaduni wa mataifa magharibi, umekuwa ni utamaduni wa BBC, utamaduni wa Al Jazeera, maana siku hizi na wenyewe pia Al Jazeera ishaingiliwa, utamaduni wa ABC, utamaduni wa CNN, utamaduni wa Fox News, umekuwa ni utamaduni wa New York Times, ni utamaduni wa vyombo vya habari vya magharibi kuandika habari za uongo kwa lengo la kupotosha, kwa lengo la kuidanganya dunia, kwa sababu vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kuidanganya dunia. Yaani dunia, yani taarifa ambazo huwa zinatolewa na vyombo vya habari vingi na kwa mara nyingi sio za kweli. Sasa usipokuwa makini unaweza kuhisi ni kweli, kumbe ni uongo. Sasa baadhi walisema kwamba Putin ameuawa, ama Putin amekufa miezi miwili iliyopita, na baadhi ya watu ambao wana akili lakini akili zao sio timamu wakaamini kwamba eti Putin ni marehemu. Kwa sababu kumbuka mkuu, ndugu zangu, ni kwamba kila mtu ana akili, isipokuwa utofauti ni kwamba katika hizi akili ambazo tunazo kati yetu sisi kuna ambao hawana akili timamu, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa kuna ambao wanaamini hivyo. Sasa niweke wazi katika historia kwamba ni kweli Vladimir Putin mnamo tarehe 28, 29 alibahatika, aliongea. Putin yuko hai, ni mzima wa afya na bado anasimamia taifa la Urusi na bado anaendeleza kichapo kama kawaida huko katika taifa la Ukraine. Na sio tu kwamba yuko hai, ni mzima wa afya, ana nguvu, ana nguvu za kutosha. Kwa hiyo Putin yupo hai, na tumeshuhudia pia juzi mnamo tarehe 28 na 29 Putin ameongea na baadhi ya viongozi wakubwa tu duniani kupitia njia ya simu. Ameongea na Emmanuel Macron, rais waziri mkuu huyu wa Ufaransa. Ameongea pia na kansela wa Ujerumani Scholz kupitia simu. Ameongea na pia bado anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo taarifa za kwamba Vladimir Putin marehemu ni propaganda. Nikukumbushe tu kwamba katika historia ni kweli Vladimir Putin amewahi kufanyiwa majaribio ya kupinduliwa ama kuuawa zaidi ya mara tatu. Miaka ya 2000, taarifa inasema kwamba Vladimir Putin aliwahi kufanyiwa majaribio ya kuuawa, lakini kwa bahati nzuri sana Mungu alikuwa upande wake. Jaribio hilo lilikuja likazimwa na vikosi vya FSB ama KGB kwa lugha ya zamani mwaka 2000. Na ikumbuke pia kipindi punde tu baada ya kuvamia Georgia mwaka 2008, Vladimir Putin pia alifanyia majaribio ya kuuawa na baadhi ya manyang'au wachache, lakini pia jaribio la kuuawa kwake ghafla lilikuja likazimwa na mpango wa Putin kuuawa ulikuja ukashindikana mwaka 2008. Mara ya mwisho Vladimir Putin kufanyiwa majaribio ya kuuawa ilikuwa ni mwaka 2012. Mwaka 2012 pia ilifanya jaribio kubwa, jaribio kindakindaki la kutoa roho ya Vladimir Putin. Pia bahati nzuri sana FSB ama KGB ama vikosi vya usalama vya Urusi vilibahatika kuzima jaribio la kuuawa kwa Vladimir Putin mwaka 2012. Zaidi ya hapo hatujawahi kushuhudia tena jaribio lolote la kuuawa kwa Vladimir Putin. Zaidi ya mwaka huu tu vita vilivyoibuka tunasikia mengi sana. Tunasikia mengi sana, mara anaumwa, mara anafanyiwa upasuaji, mara Putin ameshakufa, lakini zote hizo ni propaganda za kivita, kwa sababu dunia ni uwanja wa vita.
Na sio kila taarifa unaoisikia basi ni kweli, taarifa nyingine ni za uongo. Kwa hizo tu ni propaganda katika kudanganya ulimwengu na kudhoofisha morali ya wanajeshi wa Urusi ambao wako nchini Ukraine. Asante sana. Niseme kwamba na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, lakini pia ifahamike tu ya kwamba kwenye ndoa siku zote amnaga pisikali, na ukiamua kuolewa ujinga ujinga wako wote basi acha huko mtaani, nenda kajenge familia.